Naam, karibu tena wapenzi na watazamaji wa channel yetu pendwa ya Arena Sport. Kama ni mara ya kwanza unajiunga nasi, hapo chini kwa neno subscribe, tunaomba ubonyeze neno hili kusudi uweze kuwa wa kwanza kupata video zetu kila siku zinapowekwa katika channel yetu pendwa ya Arena Sport. Na leo tunaenda tena kuangazia taarifa za kimichezo ambazo zimeendelea kugonga vichwa vya habari katika nchi yetu ya Tanzania, kipekee tukikumbuka ni dirisha la usajili la msimu 23-24 na vilabu vingi vimekuwa vikifanya marekebisho katika vikosi vyao kuhakikisha wanakuwa vyema katika maandalizi ya msimu ujao. Na kupitia afisa habari wa klabu ya Yanga Ally Kamwe amezungumza na kuweka wazi tayari wameanza usajili wa wachezaji ambao wanaamini wataenda kufanya vyema katika michuano ya kombe la shirikisho, lakini pia klabu bingwa barani Afrika ambao wamejiandaa vyema kwa msimu ujao. Kupitia afisa habari wa klabu ya Yanga Ally Kamwe amezungumza na kusema kwamba tayari wameanza usajili wa wachezaji wa ndani na mchezaji ambaye tayari wamepata saini yake ni Nickson Kibabage, mchezaji ambaye alikuwa akitumikia kikosi cha Singida Big Stars ambayo sasa hivi inajulikana kama Singida Fortunate Gate ambayo imechukuliwa kwa ajili ya maandalizi ya msimu ujao wa kombe la mabingwa. Lakini amezungumza kuweka wazi kwamba tayari wamepata saini ya Nickson Kibabage kutokea katika Singida Fountain Gate kusudi kuweza kuungana na kikosi cha Yanga kuendelea kuongeza nguvu kwenye upande wa defender kusudi waone namna gani wanaendelea kujiboresha na kuendelea kuangalia namna gani wanakinoa kikosi chao. Amezungumza na kuweka wazi kwamba ni mchezaji wa ndani ambaye ameonyesha kiwango bora kupitia kikosi chake cha Singida Fortunate Gate kwa msimu wa 22-23 na ameona ni vema kuwa naye katika msimu huu wa 23-24 kusudi aendelee kuonesha kile alichokionyesha kwa upande wa klabu ya Yanga. Amezungumza na kuweka wazi kwamba nafasi yake ya defender itaendelea kuwa bora kwa maana bado ni mchezaji ambaye ana uwanja mkubwa wa kufanya makubwa, maana umri pia bado unaruhusu. Kumbukwe Dennis Kibabage amecheza na Kibwana Shomari pamoja na Dickson Job kwenye upande wa under 18 ya Taifa Stars, lakini pia sasa wanaenda kukutana tena katika klabu ya Yanga na kuonyesha tena combination yao ya wachezaji watatu ambao wamecheza pamoja na kukumbushia enzi za ujana wao. Nickson Kibabage mpaka sasa ana miaka 22, amezaliwa Oktoba 12 mwaka 2000 kwenye wa nchini Tanzania, lakini pia ameweza kucheza timu mbalimbali, ameweza kucheza timu ya Tanzania ya under 18, lakini pia amecheza Singida Big Stars na mpaka sasa anacheza nafasi ya defender ambaye ameendelea kuonyesha ubora wake na ameonyesha kitu kikubwa kipindi akiwa na Singida Big Stars. Kwa hiyo ni kitu ambacho kimewavutia wa uongozi wa klabu ya Yanga kuweza kuona kuna umuhimu wa kumtafuta mchezaji huyu Nickson Kibabage kusudi aweze kuongeza kitu katika upande wa defender. Mpaka sasa klabu ya Yanga wameendelea kuona kufanya usajili, wameendelea kuwaweka wepesi na namna gani wameendelea kuwaonyesha kwamba wanahitaji kuhakikisha kikosi chao wanakinoa vyema kwa ajili ya maandalizi ya msimu ujao wa 23-24. Kumbuka klabu ya Yanga imeweza kufika finali Confederation Cup, kwa hiyo wanatamani kufika hatua ya makundi kwa upande wa klabu bingwa kusudi waendeleze pale walipoishia. Klabu ya Yanga imeendelea kufanya usajili wa wachezaji wa ndani, lakini bado tunapata tetesi za wachezaji wengi wa nje ambao wanaamini watakuja kuongeza nguvu na chachu kubwa katika upande wa safu ya ushambuliaji, kwa maana mpaka sasa Fiston Kalala Mayele ameendelea kugonga vichwa na kuwaumiza vichwa namna gani wataendelea kumbakiza katika klabu hii kwa msimu wa 23-24. Nikwambie tu kama ni mara ya kwanza unajiunga nasi, basi hapo chini kwa neno subscribe tunaomba ubonyeze neno hilo kusudi uweze kuwa wa kwanza kupata video zetu kila siku zitakapokuwa zikiwekwa katika channel yetu pendwa ya Arena Sport. Ulikuwa nami mwanzo mpaka mwisho. Until next time, bye bye. Sina la ziada.